Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na kutembea kukutana kwa zote ambazo ni mitandao ya kijamii. Tupo na Mange Kimambi pamoja na Abby Chami. Abby Chami bana baada ya kufuta picha zake zote siku ya juzi kwenye page yake ya Instagram. Mange Kimambi akashtuka akasema kwamba nini kimetokea jamani, mbona ghafla sana picha zinafutwa ghafla sana, kuna nini jamani kimetokea kwa binti yangu ambaye ni wakufikia, ambaye ni Abby Chami, akimwita binti yake wakufikia. Akajiuliza nini kimemtokea binti, mbona imekuwa ghafla. Lakini watu wakasema kwamba anataka kutoa EP, wengine wakasema kwamba jamani hapana ni album. Na siku ya jana akawa ameposti picha ya kwanza, picha ambayo ikionyesha yupo kwenye vazi lake la blue, lakini pia kuna namba 5. Ile namba 5 Mange Kimambi amekuja kusema kwamba hiyo ni countdown, manake zinahesabika siku. Leo itakuwa ni siku ya 4, kesho ya 3, kesho kutwa itakuwa ni siku ya 2, na hatimaye zitakuja ziishe, itaachiwa albamu yake rasmi. Kwa hiyo hizo ni countdown. Countdown zinaendelea kuhesabika. Huyo ni mwanadada Abby Chami anakuja kwa kasi. Mange Kimambi anakwambia anajivunia sana huyu mtoto. Yaani anajivunia kweli kweli. Yaani anakwambia huyu ni mtoto wa kufikia wa kwake. Anakaelewa katoto na katoto kanamuelewa Mange Kimambi. Lakini anamwambia kwamba usiwe na mazoea na Mange Kimambi, ipo siku utakuja kujuta, utakuja kulia, maana Mange hajai kuwa na rafiki. Yaani yeye anachokiangalia ni pesa. Ukifanya kitu kachafua hali ya hewa, basi anakuandika kama kawaida yake. Hawezi kuacha kukuandika eti kwa sababu eti ni rafiki yake. Nope. Anachokiangalia yeye ni pesa, anaingiza pesa. Hicho ndio kitu kikubwa kwake. Mange ameweza kuposti picha ya Abby Chami na akaja akasema kwamba hiyo namba 5 sijui ndo countdown. Nyie mtoto wa kufikia wadada wa taifa ana jambo lake. Abby Chami, endeleeni kuwa makini na msubirie huyu dada, ana jambo lake linakuja muda si mrefu. Wasema kwamba sitaki shule yupo Arusha na mama zake. Wasema hivi yule kaka aliyesema Zamaradi anakomwe kama kinyundo cha mahakamani, nitampataje mkwe wangu, msumbufu sana yule. Wasema Damange Zuchu kasema eti Diamond ndo mwanaume wake wa kwanza, okay? Wasema dada wa taifa, unapendwa na Watanzania, yani we dada una kiti chako mbinguni. Mange leo nimelishuhudia mitaa ya Mbezi Beach, okay? Wanasema kwamba ila Zuchu kasema bikira yake kaitoa Diamond, hajai kuwa na, okay? Wasema yani huyu dada Hamisa Alikiba, yani huyu dada Hamisa Alikiba ndio watu pekee Bongo walio salama na vichambo vya Mange Kimambi. Walobaki ni mwendo wa kuchafuliwa tu na Mange Kimambi. Lakini wengine Alikiba pamoja na Hamisa Mobetto ni vigumu sana kuona wakichambwa na huyu dada wa taifa. Wanasema kwamba sasa Abby Chami ni block, ameni block nimemkosea nini jamani? Wakati siimbi hata amapiano. Ameni block kisa nini? Awali bonyeza kwa bahati mbaya. Wasema dada umesikia Zuchu eti kasema Quavo ndo mwanaume wake wa kwanza. Wasema kwamba jamani mshamba tu huyo, mtoto wa dadake Gabriel Chams. We all know anataka kutoa EP, so kaamua kuchukua attention kupitia Marioo ambaye kamwandikia nyimbo zote. Abi anapotoka sana, angekaa na ile njia yake ya mwanzo alikuwa ni ya kweli, tena alikuwa na makiki ya kijinga. Sasa hivi naye pia ameingia kwenye mambo ya kiki, vitu ambavyo si vizuri kwenye mziki. Wasemela Mange Kimambi, wewe naye umeanza utapeli kama faida tu. Yaani app yako siku hizi haifunguki na watoa huduma wako wote hakuna anayejibu au kusoma meseji za watu. Yaani mimi tokea nilipie app nimetumia siku moja tu, baada ya hapo hapo haijawahi kufunguka tena. Hela yangu imeenda bure. Mange Kimambi, unalifahamu hili, ndo maana kuna posti uliposti kuhusu app ukawa umefunga comments. Wasema achana na huyu, tuambie kuhusu Mange. Sasa jamani, tunasaidia wanawake kuwa na muonekano mzuri na kuvutia wakiwa nyumbani na kwenye sherehe mbalimbali. Karibuni. Kwa sababu juzi niliangalia wimbo wake ule wa nani, si usiku nikamuota huyu mtoto ni mzuri jamani. Wasema kwamba nakupenda sana dada Mange. Wasema kwamba mtoto mwenye bahati zake toka anaanza music. Katoto kadogo kipaji kikubwa, hatumii nguvu hata basi. Kamejaliwa, Mungu akasimamie. Sasa umeona Kaja alivyopendeza. Lulu dada kaamia kule, Abi mwache muda.
Wanasema kwamba jamani njooni WhatsApp, okay. Wanasema kwamba jamani karibuni, okay. Wanasema kwamba mashallah mtoto anataka kutoa EP, hakuna chochote hapo. Ni EP tu inataka kutoka. Mtoto tunajua EP ndio inampeleka puta. Wanasema kwamba bi mzuri, yani huyu mtoto ni mzuri jamani, tuacheni unafiki. Nikajua akachafua hali ya hewa. Mange Kimambi njoo DM basi tuyajenge na kuelewaga sana dada. Dada eti Zama anasema unatudanganya, hakuna nyumba ameuza, na kama ipo basi uposti picha ya hiyo nyumba. Maji yameloa jamani, acha kuchafua hali ya hewa. Wasema Abby Chami is such a talented girl, she is so beautiful my girl. Wasema weka watu waliochafua hali ya hewa, achana na huyo mkosa nyota, anatumia nguvu nyingi sana lakini wapi, tushamjua. Wasema kwamba nisaidie nimalize kulipia, natumia laini ya Tigo. Wasema nikajua hali ya hewa imechafuka, kumbe bado. Huyu lini atachafua hali ya hewa? Lakini mimi naamini Mange, wewe ipo siku huyu naye utakuja umchafue. Ipo siku utakuja kumchafua tu, maana ni swala la muda. Tunakujua wewe hujawahi kuwa na urafiki na mtu yeyote. Hujawahi kuwa na urafiki na mtu yeyote. Uko vizuri sana. Jamani, mbona kama vile mnalazimisha vitu vingine ambavyo hata havipo kwenye mustakabali wa maisha. Zuchu na Abby Chami wapi na wapi? Nasema nasemaje? Nasemaje huu mwaka tutaona mambo mengi tu. Huu mwaka ni mwaka wetu. Wasema kwamba nasema hivi, kama ndo maisha yenyewe ndo haya, basi acha tuendelee kusubiri umbea. Huyu mtoto naye anataka kuingia kwenye kiki za kijinga. Mtoto anaingia kwenye kiki za kijinga, vitu ambavyo vitakuja kumpoteza, vitamtoa kwenye njia. Yeye angepambana tu na hali yake na maisha yakaendelea kama kawaida. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Comment yako hapo chini na sisi kama ndo mara yako ya kwanza kutoka kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwenye channel unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati na baadaye. Endapo Mola akijalia, kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again. Ciao.